Mi Golden Voice, na kama kawaida juzi tulizungumzia habari fulani inamuhusu mwanadada Tanasha Donna, jinsi gani alivyohojiwa katika vyombo vya habari na jinsi gani alivyoipa shit familia Diamond Platnumz. Mwanadada Tanasha aliipa shit sana familia ya Diamond Platnumz na kusema kwamba ni kati ya familia ambazo ina utamaduni wa kizamani sana, ambapo mama anaweza akaingilia penzi la kijana wake na kijana wake kutokuweka mipaka. Yes, Tanasha Donna alizungumzia pia kwamba vile vitu vyote ambavyo alikuwa anajua kwamba yeye kwa namna moja au nyingine vilisababisha uwepo pale, vilikuwa sio sababu kubwa ya kuwepo pale. Yeye sababu kubwa ilikuwa pale ilikuwa ni true love kutoka Diamond Platnumz. Tanasha Donna akazidi kumponda sana mamake Chief Dangote kwa kutumia yes kauli fulani za kifasihi kama wanavyosema kwamba kati ya watu ambao wanaweza kujieleza vizuri na kukuzunguka bila wewe kujua kama unazunguka, basi Tanasha Donna ni kati ya watu ambao wanaweza kuongea kitu fulani hivi bila wewe kujua kwamba anakuzungumzia. Nikasema ilifika wakati alivumilia sana, lakini alishindwa. Yes, kwa namna moja au nyingine akaonekana kama anajikomba vile. Na upande huo huo tunaona kwamba Mama Dangote alikaa kimya akimsikiza Tanasha Donna ambaye anaonekana kwa namna moja au nyingine ni mwanamke ambaye amebarikiwa kuongea ung'eni, anaongea good English, anaongea international English, anaongea kitu fulani hivi ambacho wabongo wengi tumefeli. Unajua tena wabongo ukitaka kukimbiza basi uanzishe lugha hiyo ambayo ilianza kule Uingereza. Yes, vitu vikaendelea kama kuwa vya moto na mamake Diamond alielekea kuonyesha tu picha, tunaona alionyesha picha fulani hivi ya bundi, siku nyingine tena akaonyesha picha fulani hivi ya kigari kibovu, lakini mambo yalizidi kuwa mambo mtandaoni mengi sana, ikaandika habari za mwanadada Tanasha Donna ambaye watu wengi wanamfananisha na inspirational speakers na wengine wanamfananisha na poets na watu wengi wanamfananisha na vioo vya jamii kutokana na utunzi mzuri sana ambao anatunga. Tanasha Donna alisema pia kwamba kufuata kwa Diamond gari pindi alipoulizwa kwamba anaweza kaenda kuchukua gari yake lile kubwa sana ambalo linunuliwa na Diamond Platnumz enzi zao zile za mwaka jana, enzi zao za kusema kwamba Tanasha Donna na Mama Dangote walikuwa wamefikisha yes, miaka kadhaa ya kuzaliwa, na ikasemekana kwamba wale ni kama watu mapacha, lakini ndani yake tumeona kwamba ule ulikuwa ni unafiki mkubwa, kwa sababu Tanasha na Mama Dangote walikuwa hawapatani hata kidogo, walikuwa na acting wanatuonyesha huku kwamba wanapatana, lakini katika uhalisia tumeona kwamba hawapatani kutokana na stori ambazo Tanasha Donna ametuambia kwamba maisha alikuwa anaishi pale yalikuwa kwa namna moja au nyingine hayampi fursa ya kuonyesha kile kitu ambacho anataka kukionyesha. Tanasha Donna alirudi tu Kenya baada ya Diamond kwenda Turkish kufanya show ambayo ilikuwa ilitia njiani Europe Tours ambayo iliingiana na huo ugonjwa ambao unasumbua sana katika kipindi hiki. Diamond Platnumz alivyorudi akamkuta Tanasha Donna asharudi kwao Kenya, na Tanasha Donna kwa namna moja nyingine akaonekana kwamba hana uwezo wa kurudi tena Tanzania kwa sababu kuna shida fulani hivi alizokuwa anatupia mtandaoni. Alikuwa anatupia vijembe fulani hivi vya kizuri, vijembe fulani hivi vya kiwashukuna fulani hivi ambavyo kwa mtu kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema kwamba hivi vijembe vinamlenga mtu moja kwa moja. Na vyombo vya habari vilikuwa vinamtafuta sana, na juzi Tanasha Donna ndo alikuja kuwadhihirisha Watanzania kwamba hawezi tena, yes, kwa namna moja au nyingine hawezi tena kuja Tanzania kwa sababu ya na mahusiano hafifu aliyokuwa nayo kati ya yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, yes, mnyama hadi sasa hivi hajaongea kitu chochote. Yes, kumbuka kwamba Diamond Platnumz alipotoka Turkish alirudi nchini Tanzania, na aliporudi Tanzania akakutana moja kwa moja na kitu kinachoitwa karantini baada ya meneja wake Sallam SK kukutwa na ugonjwa wa corona baada ya kuonekana kwamba homa yake imepanda juu sana. Yes, Sallam SK kama kioo cha jamii alivyojiona kwamba hali yake sio nzuri, alijitenga na kuwaambia wenzake, ndugu zake na jamaa yake kwamba ana ugonjwa huu ambao muda huu ulikuwa unamsumbua sana kutoka akiwa kwenye ndege. Na alipofika nyumbani akakutana na dereva wake akamwambia usinisogelee, na akakutana na mpishi wake. Bahati nzuri au bahati mbaya, Sallam SK muda huu alikuwa anakaa peke yake. Kumbuka kwamba star Sallam SK ni kati ya mastaa wachache ambao mara nyingi huwa hawapendi kukaa na familia zao, yani mara nyingi huwa hawapendi kukaa na wake zao. Ni kati ya mastaa ambao mara nyingi huwa wanapenda kukaa peke yao, labda si kwa sababu ya ubize au kwa sababu ya shughuli nyingi sana zinazowakumba. Mara nyingi wanajikuta wanakaa peke yao, na ndio hivyo ilivyotokea. Sallam SK alikuwa na corona, alikuwa na dereva wake na mpishi tu nyumbani kwake. Yes, kwa hiyo akawaambia wasimsogelee kwa sababu muda huo alikuwa na virusi, ameshajitambua kwamba ana virusi vya corona kutokana na kifua kikali pamoja na homa na joto kupanda sana, na ndipo alipopelekwa karantini, alipokuja kuchukuliwa na ambulance fulani hivi na wabongo wengi. Kama unavyojua wabongo wana maneno mengi sana. Wabongo wakaanza kusema Sallam SK amezidiwa, Sallam SK yuko mahututi, Sallam SK mambo si shwari. Lakini yeye kama kioo cha jamii alivyoona hali sio shwari mtandaoni, akaona maneno mengi sana ambayo si mengine yatakuwa sio sahihi yatazungumzwa, na hivyo ilibidi ajitoe muhanga na kuambia Watanzania kwamba ni kweli yuko kwenye vipimo, na kesho yake vipimo vilivyoonyesha kwamba ana corona, aliwaambia Watanzania kwamba ni kweli amepatwa na corona na ametulia karantini. Na hivi siku mbili sasa, ni siku mbili sasa Sallam SK ametoka karantini na inasemekana kwamba yuko negative, yani amepimwa na kukutwa tena hana virusi vya corona, anaendelea vizuri. Basi muda huo Sallam SK alipokuwa karantini pia Rosalina anatibiwa, lakini muda huo pia Diamond na timu yake nzima, kutokana na kuonekana kwamba wanaongozana na mgonjwa, na wenyewe waliwekwa sehemu fulani hivi salama, ambao walikuwa wanahudumiwa kila kitu na madaktari chini ya uangalizi wa mganga mkuu na kiongozi wa polisi. Lakini baada ya muda nao wametoka karantini juzi, na inasemekana kwamba wote wako salama na yes, hawana virusi vya ugonjwa huo ambao unaosumbua sana yes, Tanzania. Lakini hilo sio jambo la kusumbua sana. Jambo la kusumbua ni kwamba Diamond akiwa karantini, vitu vingi sana vimejitokeza kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna, lakini pia pamoja na Hamisa Mobetto. Kumbuka kipindi hicho hicho wakati Diamond yuko karantini, Hamisa Mobetto amefanya track kali sana na hasimu wake mkuu Diamond Platnumz, ambaye inasemekana kwa kipindi cha nyuma alikuwa anatoka na Queen Darleen, ambaye kumbuka kuna wimbo ambao Queen Darleen na Alikiba waliimba miaka ya nyuma sana, ikaonyesha kwamba wana mahusiano fulani, lakini mwishoni Diamond akaja kuwa star na Queen Darleen akaacha kuimba na Alikiba, na King Kiba hadi leo Queen Darleen yuko WCB na ana wimbo wake ambao kwenye trend number 1 na number 2 nowadays unaitwa Bachelor, ambao ameshirikishwa na Lava Lava. Yes, mambo yanaendelea kuwa moto ambapo yes, muda huo mtu ukimwacha Hamisa Mobetto ambao amekuwa karibu sana Kiba, jambo ambalo linamshtua kila mtu, lakini pia tunamwangalia mtu mwingine ambaye anaitwa yes, Tanasha Donna pia amekuwa karibu sana na vyombo vya habari akionyesha jinsi gani alikuwa riziki pindi pote pale alipokuwa anaishi na Diamond. Alisema kwamba Diamond alimchoka sana. Yes, alihisi kama Diamond amemchoka sana na anamtafutia sababu ya kumfukuza, na kipindi kingine pia alikuwa anahisi kwamba ndugu wa Diamond wanahisi kwamba yeye kama yeye ni mzigo pale. Lakini hivi siku za karibuni mamake Diamond, yes, Mama Dangote amefunguka maneno mazito sana kwenye mtandaoni, bado alipoona kwamba sasa mambo yamekuwa mazito, amemvumilia, umekaa kimya, lakini Tanasha bado alikuwa anaongea vitu kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Mamake Diamond, Mama Dangote amesema kwamba yes, Tanasha Donna alikuja tu pale kwa Diamond Platnumz ili apate kiki, na alikuwa anajua kabisa akishamlengeshea Diamond Platnumz mtoto basi Kwa namna moja au nyingine ataishi vizuri na atajikomboa kiuchumi, jambo ambalo Diamond Platnumz aliligundua mapema sana. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz kabla hajawa na Tanasha Donna alishawahi kuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady na akamzalia vijana wawili, Tiffah Dangote au Tiffah Diamond Platnumz au Tiffah Abduli, pamoja na mtoto wa pili ambaye alikuwa anaitwa Nillan, lakini hawakuenda pamoja kutokana na sababu mbalimbali. Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady walipishana baada ya kuonekana kwamba kipindi hicho wakati Diamond Platnumz yuko na Zari, yes, ilisemekana kwamba Hamisa Mobetto alikuwa na cheat pamoja na Diamond Platnumz, na ndio muda huo wakajibahatika na kupata mtoto wa kiume ambaye anaitwa Dylan. Kwa hiyo tunapata picha kwamba Diamond Platnumz hababaishwi na mtu hata kama umezaa naye, just kama yes, kwa namna moja au nyingine unaonekana mnapishana kimawazo, yuko tayari kuachana nawe kama alivyoachana na Zari the Boss Lady, baadaye akaja kuachana na Hamisa Mobetto. Kipindi hiki tena Diamond Platnumz inaonekana kwa namna moja au nyingine anakuja kuachana na mwanadada mrembo ambaye anaitwa Tanasha Donna, mwanadada ambaye kwa nguvu zote, kwa nguvu nyingi sana ametumia kuweka mapenzi yao kuwa katika ukaribu zaidi, lakini imeshindikana. Lakini pia Diamond Platnumz ametumia nguvu zake nyingi sana kuweka mapenzi ya karibu pamoja na mwanadada Tanasha Donna, lakini imeshindikana. Inaonekana tu wanasema kitu ambacho yes, hakiliki kweli, lakini tuendelee kuangalia Bongo Connect, tutazidi kuwapa tu habari pindi zinapokuwa zina trend kwenye mtandao. It's me Golden Voice. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, share and comment.